العالمين ذي الجلال والإكرام والطول والإنعام، بيده انصرام الليل والأيام. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، وأثني عليه واستغفروه من جميع الذنوب وأتوب إليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى كل من اهتدى بيده واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam linapoingia kumi la mwisho la Ramadhani akijitahidi zaidi kumwabudu Mola wake na akiwahimiza na kuwashirikisha watu wa nyumbani kwake katika kheri hii. Na bila shaka hapana jambo zuri na lenye manufaa makubwa kwa watu wanaokaa katika nyumba moja kuliko kuhimizana katika kufanya mambo mema. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tahrim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, jiokoeni nafsi zenu na watu wenu katika adhabu kali ya moto. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, pale mtu atakapomwamsha mke wake wakati wa usiku wakaswali rakaa mbili kwa pamoja, basi huandikiwa miongoni mwao katika watu wanaomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakika tujitahidi katika ibada katika mwezi huu wa Ramadhani. Hakika ni mambo mengi yanayotakiwa kufanya ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Mambo yanayotakiwa kuhimizwa, lakini tunatakiwa kufanya juhudi zaidi ya ibada katika kumi hili lililobaki, kumi hili la mwisho. Amesimulia Bi Aisha radhiallahu anha, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijitahidi zaidi katika ibada katika kumi hili la mwisho. Na pia amesema sahaba Abdullah ibn Umar, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'takifu al-ashra al-awakhir min ar-Ramadan, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifanya itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Enyi waja wa Allah, hakika kushindana katika kufanya mambo mema kwa lengo la kupata radhi, maghfira na hatimaye pepo ya Mola wetu ni miongoni mwa amri za Mola wetu mtukufu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 141, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fastabiqul khairat, basi shindaneni katika wema. Na anasema tena katika Suratul Hadid aya 21, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard u'iddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, kimbilieni msamaha wa Mola wenu na pepo ambayo upana wake tu ni sawa na upana wa mbingu na ardhi, iliyowekwa au iliyowekewa kwa ajili waliomwamini Allah na mtume wake. Na pia amesema katika Suratu Taghabun aya ya 16, fattaqullaha mastata'tum, na mcheni Allah kwa kadri mnavyoweza. Enyi waja wa Allah, mwezi wa Ramadhan unaanza kutuaga, lakini katika siku zilizobaki kuna usiku wenye cheo, yani Lailatul Qadr.
usiku ambao una fadhila nyingi na ndio usiku ambao Qur'an tukufu imeshushwa ndani yake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 185, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa hii Qur'an ili iwe uongozi kwa watu. Anasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qadr aya ya kwanza mpaka ya tatu, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika Lailatul Qadr, katika usiku wenye cheo. Na jambo gani litakujulisha nini Lailatul Qadr? Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Dukhan aya ya 3, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Kwa yakini tumeteremsha Qur'an katika usiku uliobarikiwa, bila ya shaka sisi ni waonyaji. Na kuna hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoashiria kuwa usiku huu wenye cheo uko katika kumi la mwisho la Ramadhani. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utarajieni usiku wenye cheo, yani Lailatul Qadr, katika siku za witri katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na yeyote atakayefanya ibada kwa lengo la kujikurubisha kwa Mola wake katika usiku huu, basi atapata malipo makubwa, ikiwa ni pamoja na kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama kwa ajili ya ibada katika usiku wenye cheo, yani Lailatul Qadr, kwa imani na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Mola wake, basi atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tusimame katika Lailatul Qadr kama yeye alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni tuwe watu wenye kuitafuta Lailatul Qadr, tuwe watu wenye kusimama usiku, inshallah tutapata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqullaha ibadallah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, nahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi waja wa Allah, kuweni wenye kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukithirisha ibada katika mwezi wenu huu, hasa katika hiki kipindi kilichobaki cha kumi la mwisho. Na mfanyeni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi na kigezo chenu, kwani yeye alikuwa akikithirisha ibada usiku na mchana, hata akaambiwa na kuulizwa na watu wake, ewe mjumbe wa Allah, kwa nini unafanya yote haya hali ya kuwa ushasamehewa dhambi zako zilizotangulia na zinazofuata? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afala akunu abdan shakura, je, nisiwe mja mwenye kushukuru? Au je, nisiwe mja mwenye shukurani? Na hapana shaka kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa akiyafanya yote haya kwa lengo la kuitikia amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isemayo katika Suratul Hijr aya 99, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka ikufikie hiyo yakini, yani ikufikie umauti. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Allah, mcheni Allah Mola wenu mtukufu, jitahidini kwa ibada katika hizi siku zilizobaki ndani ya Ramadhan, na zidisheni utiifu kwa Mola wenu, kwani hakuna kufuzu isipokuwa katika uchamungu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kuupata usiku wa cheo. Fattaqullah ibadallah wa kunu binabiyikum mutahsin wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri sahabatihi ajma'in wa 'anil mu'minina wal mu'minat ila yawmiddin wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'nan shaqiyyan wala mahruma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma anzil alayna min barakati as-sama' wa akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina ya dhal jalali wal ikram. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
استووا واستقيموا، استووا واستقيموا، راس معتدل. Tunyoshe safu zetu inshallah, tunyoshe safu. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra.
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.